Na muungano wa kiafrika kuhusu hali ya hewa umeshtumu uteuzi wa Sultan Jaber wa kampuni ya mafuta ya Abu Dhabi kuwa rais wa kongamano la 28 la mwaka huu kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa. Muungano huu umetaja uteuzi huo kuwa kinaya kwa kampuni kubwa ya mafuta kama hiyo kuongoza mashauriano kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Sasa umetoa wito kwa rais huyo mteule kujiuzulu ili kuwezesha uteuzi wa viongozi wanaofaa kuongoza mashauriano ya muungano wa milki za Kiarabu.
We see this as a threat to the global commitment of divesting from dirty energy for the sake of limitation of the temperatures to what science says 1.6 degrees, 1.5 degrees Celsius.
COP28 requires a demonstrably conflict-free, strong leadership to withstand the current thrust of interest in fossil fuels that will certainly slow the transition to less polluting alternatives.
For us to have an individual taking leadership who has double interest, this will be the greatest disadvantage to this planet and to Kenya.
We consider that as a serious contradiction and a big joke, so to say, to be very honest, because nobody really expected that in this sector.
If we have fossil fuel executives driving climate talks, which direction are we taking? So we call on partners on the global north and south to join us to reject this appointment.
We want What do we want?
climate justice. Climate justice.
When do we want it?
Now, now.
When do we want it?